Tulikuwa kwenye mkutano Mbeya, na mkutano ule ulikosti pesa nyingi, lakini nawashukuru sana kanisa. Lakini nataka niwashukuru wakati ambapo ninawaita watakatifu wote na watumishi wote nilioambatana nao kwenda Mbeya. Naomba waje hapa mbele. Wale ambao walibahatika kwenda pamoja na mimi Mbeya kwenye mkutano, mahali popote, njooni hapa. Njooni. Tuwashangilie watumishi hawa. Unaweza ukaona Vuka Yordani ilivyo ya ajabu. Kwenda Mbeya ni kilomita zaidi ya 900. Kilomita 900, lakini wameingia gharama ya kuhakikisha baba yao haendi mwenyewe. Watu wote hao unaoona walienda Mbeya, si ndio? Njoo mama Bishop. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo nililosema kwa watakatifu hawa. Na sisi hatukujua na mama kama tungefuatwa na watumishi wengi kiasi gani. Tulikuwa tunajua tunaenda na kwaya kwa sababu tulichanga michango, si ndio? Nilijua tunaenda na mchungaji na baadhi ya viongozi wazee wachache. Lakini timu hii unayoiona hii, sio kwamba wametumia ile michango tuliochanga, walijigharimia wenyewe na usafiri wao, wengine wameenda na usafiri wao binafsi, na wamefika huko huko tayari wanatafuta hoteli, loji ambao wanajigharimia wenyewe. Ndio maana nasema Mungu ni wa ajabu, haliwezekani kwa namna ya kawaida. Kwa namna ya kawaida. Si ni kweli mama? Kwa hiyo nataka tu niseme wakati tumesimama hapa. Nataka niseme wale wote niliofuatana na nyie, Mungu amewainua kwenye ulimwengu wenu wa roho. Mungu amewainua kwenye ulimwengu wenu wa njia zenu, hata kama zilikuwa zina vizuizi kiasi gani, zimeondolewa. Na wale wote ambao kwa namna moja au nyingine mlilichangia mkutano huu, si mlichangia tena kwa moyo? Amina. Tena kwa nini ndugu zangu? Kwa moyo. Nataka tu niwaambie mambo ambayo Mungu alikuwa ananisemesha niyaseme hapa. Na mambo Mungu alinisemesha. Mungu ameniambia hilo la kwanza juu ya waliojitolea, kwamba wameinuliwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Na unajua ulimwengu wa roho ndio unatoa hatima ya ulimwengu wa damu na nyama. Na mtaona mambo mengi yakitokea kwa haraka katika maisha yenu ambayo msingeweza. Na wewe kanisa ambao umekuwa ukichangia bila kuangalia mapungufu ulionayo ama uwezo ulionao, lakini ukiwa unapiga magoti unamwomba Mungu, na kile ambacho Mungu naona nakileta mbele yako, umetoa kipaumbele kwa ajili ya kazi ambayo Mungu ameniita. Kwa sababu kila wakati Mungu anaponiamuru nenda kufanya hiki, nawaambia. Kwa sababu hiyo Mungu akaniambia kuna watu ama watakatifu ama Wakristo wamekuwa wakitoa ama wakituma sadaka zao ama changizo zao hapa kwenye kanisa la Vuka Yordani kwa muda sasa, ni pamoja na sisi tulioko hapa, za kusapoti huduma hii, kusapoti mikutano, kusapoti semina mbalimbali. Wengine wanatoa fungu la kumi, wengine shukurani, wengine wanatoa partners mahali popote walipo ulimwenguni, na wengine wanatuma kwa ajili ya kumbariki askofu ambao ni mimi hapa, kwa upendo tu. Mtu anajisikia kupenda huduma hii, ama kumpenda chombo hichi, anajua Mungu anakitumia, basi wanatuma wengine sadaka ya upendo, na huwa niwaambie zinanifikia, hakuna kitu chochote ambacho huwa kinaenda pembeni. Kwa hiyo nataka, Mungu aliniambia niwashukuru sana, na Mungu akaniambia waombee, wapanue, wapanuke kwenye baraka zao, hozi ya mipaka yao ikaipanuliwe zaidi. Kwa hiyo nakuombea, nenda kapanuke wewe pamoja na familia yako, na mkawe na miaka mitimilifu. Mungu ananiambia waombee miaka mitimilifu na amani. Natamka miaka mitimilifu ya furaha na ya amani katika maisha yako. Na Mungu akawe adui wa adui zako. Na akaniambia kuanzia leo, mahali popote unaponisikiliza duniani, wewe ambao umekuwa ukisupport huduma hii, wewe ambao umekuwa ukiombea, wewe ambao umekuwa ukitoa michango yako niliyosema, Mungu amenipa neno katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya pili. Sura ile ya pili, mtu mmoja asome mstari ule wa 25. Soma hapo madhabahuni tafadhali. Sura ya pili mstari wa 25 haraka. Soma Biblia yako. Ndipo akaniambia, Mungu ameniambia nikutamkie, Mungu anaenda kuwa adui wa adui zako. Kumbukumbu la Torati 2:25.
Biblia inasema hivi, Kumbukumbu la Torati 2:25. Hivi leo nitaanza mimi kutia utisho wako na kuhofiwa kwako juu ya watu walio chini ya mbingu kila mahali, watakaosikia uvumi wako na kutetemeka na kuingiwa na uchungu kwa sababu yako.
Sema amina.
Amen.
Naomba nirudie vizuri mahali hapa na unielewe vizuri. Kumbukumbu la Torati 2:25 nasema hivi leo nitaanza mimi kutia utisho wako wa kuhofiwa kwako. Huyu ni Mungu anaongea na wana wa Israeli. Ndilo neno ambalo linaenda kukamilika kwako. Hivi leo, sio jana, sio juzi, kuanzia kwenye ibada ya leo. Wale wote ambao wana mapenzi mema na Vuka Yordani mahali popote duniani, pamoja na wanaovuka tulioko hapa, na wale ambao ni Wakristo wa cha Mungu mahali popote kwenye dini zozote, ambao wamekuwa wakitia moyo huduma hii, kama nilivyosema, huduma, mikutano, semina mbalimbali ambayo Mungu amekuwa akiniamuru. Wengine wanatoa fungu la kumi, wengine shukurani zao wanatuma, wengine wametoa partners wanaendelea, na wengine wametuma kwa ajili ya kumbariki askofu kwa moyo wa upendo, wanajisikia tu kupenda. Basi Mungu akaniambia ukawatamkie kupanuka kwao, baraka zao na vizazi vyao, na Mungu akawe adui wa adui zao kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo Mungu akaniambia hivi leo nitaanza mimi kutia, yani Mungu, nitaanza mimi kutia utisho wako wa kuhofiwa kwako, wewe ambao nimesema haya mambo, juu ya watu wote walio chini ya mbingu, sio tu kwenye tawi fulani, mtaa fulani, juu ya watu wote walio chini ya mbingu kila mahali, watakaosikia uvumi wako na kutetemeka na kuingiwa na uchungu kwa sababu yako. Kwa sababu ya, nataka kusema unakwenda kuwa tatizo kwa maadui zako. Mungu akaniambia watesi wenu ambao wakati mwingi walijificha sana kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya sadaka wanazotoa, kwa sababu ya makafara waliofanya, kwa sababu mahali popote walikojificha. Sikiliza, unapofanya ibada kwa Mungu aliye hai ama kwa shetani na una nia mbaya, lakini unatumia jina la Yesu, wanatoaga kafara ambazo Wengine wamefungwa nafsi zao, wengine wamefungwa uchumi wao, wengine wamefungwa nyota zao, wengine wamefungwa vibali vyao, wengine wamefungwa majina yao, wengine wamefungwa kazi zao. Lakini Mungu akaniambia kwa sababu imefika mahali thermometer yako imefika kwenye kiwango fulani, anaachilia utisho wako juu yako. Anaachilia utisho wake juu yako. Na akaniambia watesi wako watapigwa na kufa mbele ya macho yako. Mwambie mwenzako hicho ni kiwango kingine. Mungu anaweza ukaona unapita mahali ukaonekana kama mshamba, kama mjinga. Mungu anangojaga ufike mahali wakutese, wakuumize, watumie nyota yako, watumie kibali chako, watumie uchumi wako, watumie mume wako, watumie watoto wako, watumie ofisi yako, waharibu kila kitu, lakini wewe unasonga mbele na moyo wako unamwambia Mungu, sitakuacha. Kiwango chako kimefika mahali sasa. Maadui wanakwenda kufunuliwa na watazomewa ukiwaangalia namna hii, watafunuliwa uchi wao namna hii. Sema amina kubwa kama unanielewa. Na sasa ndio inajulikana wanaomtumikia Mungu aliye hai, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, na wale wasiomtumikia Mungu aliye hai. Nimetamka miaka mitimilifu, miaka ya amani, hautasongwa tena na hayo yaliyokuwa yanakusonga. Wewe ni chombo cha maana, una kibali mbele za Mungu, na utajiri na heshima vitafuatana pamoja na wewe in the mighty name of Jesus. Mpe Yesu makofi. Pangilia Yesu makofi. Naomba mpe Yesu makofi aliye hai. Unaposema neno lake alilokuagiza bila kuongeza na akili yako, anakuwepo. Anakuwepo. Na anafanya vitu kuliko unavyofikiri kwa akili yako, kuliko unavyoona kwa macho ya damu na nyama. Unavyoona ishara hii ulimwenguni kote, wale wanaotufuatilia na wale ambao wamekuwa waaminifu niliosema, nataka niwaambie haijalishi. Haijalishi. Kutoka leo amepandishwa juu kabisa.